Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii New Jerusalem Hosanna Ministry. Namtukuza Bwana Yesu kwa ajili yetu siku ya leo sote wawili, mimi na wewe. Mungu akatukuzwe sana kwa ajili ya hili. Basi siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu Brightness kutoka Morogoro ambaye alipitia shuruba nyingi, lakini mizimu haina nguvu, miungu hii haina nguvu. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yetu sote. Damu ya Bwana Yesu ilimwagika kwa ajili ya kila amwitaye. Mungu alimtetea, akamsaidia, amempatia ndoa sasa, japokuwa ilikuwa ni vita. Ukishaona umekaribia ndoa ama unajua kabisa mahusiano haya ni halali, ni ya Mungu, ni Mungu amekusudia, amini kabisa vita haitakosekana. Hata ndugu waliozaliwa na wewe wanaweza kukutenga, na mbali na ndugu waliozaliwa na wewe, hata wachungaji wanaokusaidia wanaweza kukutenga. Acha wachungaji, hata wanakamati waliosimamia kila kitu pale wanaweza kukuzunguka, wanaweza kuleta tabu kwenye maisha yako, wanaweza kuona tabu, na sio wao wamependa. Shetani ndio anaingiza yale mambo ili kuwakatisha tamaa kila mtu, ili tu ndoa isiwezekane, kusudi tu ndoa isiwezekane. Kwa maana hiyo, unapoona vita, unapoyakaribia haya, usipate shida, maana kuna mahali unaelekea na shetani hataki ufike. Anapoingia kuiharibu, kwa sababu ni ya hatima kubwa, chochote atakachofanya ili kiwapate hakitafanikiwa, kwa sababu ndoa hata kama ikiwa sio ya hatima, mkishaingia kufungishwa ndoa kanisani, moja kwa moja itawabidi kuishi ile ndoa, kwa sababu kanisa jema huanzia nyumbani, na alichokiunganisha Mungu asitokee mtu wa kukipinga. Kwa hiyo ndoa zote mbili ikiwa zinaenda kubarikiwa kanisani, shetani huwa anafanya vita isiwezekanike. Na ikiwa mnaishi bila kufunga ndoa, lakini mnajua thamani ya ndoa, mnajitahidi kuishi, atakayewahi kuinuka na kulitafuta kusudi la Mungu katikati yenu, mmojawapo ataanza kumshambulia mwenzake, kwa sababu shetani alimweka makusudi kabisa ili ya kwamba aje kukiteka kile kilichobebwa na wewe. Mkiishi maisha ya kawaida yanawezekana, lakini mkiishi maisha ya utukufu anaanza vita. Lakini hapa pia usiyatazame kwa hivyo, mnaweza pia mkawa salama kabisa, lakini mmoja atakapoanza kuinuka mwingine anatumika kumrudisha nyuma. Mmoja atakaposimama mwingine anatumika kumrudisha nyuma. Kwa hiyo mazingira haya yanapaswa umfikirie kwanza Mungu, umfikirie na mwenzako. Mnapoanza usiinuke mwenyewe, inuka na mwenzako ili muweze kufika salama. Mnapoenda mbele za Mungu, kumbukeni kwenda pamoja, ili mmoja asibaki nyuma, maana utashambuliwa na unaweza kushambuliwa na huyu huyu aliye karibu. Huyu huyu aliye karibu anaweza kukushambulia. Kumbuka kwa mtumishi wa Mungu mzee wetu Ayubu, alimpenda Mungu sana, lakini mke wake alibaki nyuma, na yule yule mke wake ndiye aliyetumika kuleta uharibifu. Ingelikuwa mzee wetu Ayubu hana imani ya kutosha, angeshambuliwa. Tusiangalie tu kwa wakina mama, hata kwa wakina baba. Wapo wakina mama waliobeba vitu vikubwa, lakini wakina baba nao hutumika kuangusha. Ndio maana leo tunaona ni mwimbaji mzuri ameshainuka ndo anaachana na mume, ni mchungaji mzuri alishainuka ndo anaachana na mume na mke. Baada tu ya shetani kutambua kwamba ameshindwa, inakuwa rahisi kuachana na wewe ukishampinga. Baada ya mtu tu kufunguliwa macho ndo anajua nilikosea, inakuwa rahisi kukimbia. Lakini wengine sio kwamba hata imekuwa hivyo, ni vita tu vya huduma, wanaamua kuachana. Ninaweza kukuongelea haya mambo kwa sababu binafsi nayajua, binafsi nayaelewa. Unapofikia eneo kama hili, usio mwepesi kuachana. Hakikisha Mungu amekuja kukusemesha. Hakikisha umesema na Mungu na ukawa na uhakika, kwa maana mahali hapa pia hata Mungu naye hawezi kuongea mapema. Na ndiyo maana kwa Ibrahimu alimwambia rudi kaseme na mke wako, maana mlikubaliana mwanzo. Kwa maana hiyo hata hapa panahitaji namna ya ukuu wa Mungu na ukaribu na Mungu ili akusemeshe, kwa sababu pia mnapoachana kiholela, hukumu itakuja kusema baadaye. Kwa hakikisha ni Mungu kabisa amekusemesha katika hilo. Maandiko yanasema mtawajua kwa matunda yao. Maana yake hata katikati ya hilo utajua kwa matunda yatakayozaliwa. Lakini tumejifunza matunda ya Mungu hayana majuto. Matunda ya shetani yana majuto. Utajifunza tu kwa hapo. Kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu huyu. Mungu amemsaidia, amemjalia sasa. Mungu akakupe maisha mazuri. Tumshukuru Mungu sasa. Baba Mungu, katika jina lako takatifu, Mungu uketie mahali pa juu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Ninakushukuru kwa ajili ya shuhuda hizi, ninakushukuru kwa ajili ya mafundisho haya. Ninaomba Yesu tusaidie mapenzi yako yakatimizwe. Amen. Kichwa cha neno kinasema baraka za wazazi au walezi kwa watoto. Baraka za wazazi au walezi kwa watoto. Wazazi wengi wanajutia kuzaa watoto wao. Wazazi wengi au walezi wengi wanajutia kulea watoto waliopata kuwalea, lakini wao ndio chanzo cha majuto. Ikiwa umeshahangaika sana na miungu, umeshahangaika sana na madhabahu na misingi ya ukoo na kabila, Mungu amekusikia. Kilichobaki katikati, wengi wamebaki kuwalaani wale watoto, kuwalaani wale wanaowalea badala ya kuwabariki, wakisahau ya kwamba ndio mlango mkubwa wa kuwavusha. Kwa maana hiyo, wengi wametokea kuwalaani kwa sababu walishaweka mlango wa laana kule nyuma, na walipolaani wale watoto walikuwa mzigo kwao, pengine waliwashinda kabisa, pengine walifeli kabisa kuwaendeleza. Lakini ndugu, nikwambie, hata leo wapo wazee hawaoni faida ya watoto wao kwa sababu hawakuwahi kuwabariki, bali walibaki kuwalaani. Kwa maana hiyo, wale watoto wamekuwa mzigo kwao, uzee wao umekuwa wa taabu, kwa sababu baraka zilitarajiwa, uzee wao waliutarajia watakuja kusaidiwa. Uzee mzuri siku zote unakuaga na maandalizi mazuri, na maandalizi mazuri haya yanatokanaga na watoto waliozaliwa. Leo wazee wengi wanasaidiwa na watoto wao, lakini hawasaidiwi kwa wema. Mtoto anamsaidia mzee, lakini anamsaidia pia akimlaani, akinung'unika. Kwa hiyo unaona sasa hawa wazee wanaachilia mlango wa watoto kuwasaidia, lakini nao wasipate baraka, bali nao wanaendelea kuwasaidia kama vile kuondoa tu uharibifu, lakini sio kuwasaidia kutoka moyoni ama kwa upendo, kwa sababu wale watoto wanahisi kama hawaoni faida. Wanasaidia kwa sababu tu walizaliwa, lakini sio kwa sababu wanapenda. Kwa uzee wa hawa wazee, asilimia kubwa uzee wa hawa watu umekuwa mbaya. Lakini leo tutajifunza kupitia wazee wetu, watumishi wa Mungu hawa walipotoa zile baraka, Mungu akazisikia, na wengine walijikuta wametoa baraka ambazo zinaendana na baraka alizoziachilia Mungu. Kwa hiyo uzao wa kwao ukabarikiwa, neema ikashuka juu yao, na mpaka leo na sisi tunatembea kwenye zile baraka tunaporudi kwenye utakatifu. Kwa hiyo pona yetu siku ya leo, watoto wa leo, pona yetu tumtafute Kristo, maana kuna baraka zilikuja na Kristo zinaweza kutusaidia. Asilimia kubwa ya watoto wa leo ya familia za leo, na sio familia tu, hata makanisa ya leo, mtoto anapata baraka akimng'ang'ania Kristo zaidi, lakini akitegemea za wazazi au walezi anaweza akaangamia. Kwa hiyo ni bora tukakumbuka kumkimbilia Kristo, maana ndiye aliyebeba baraka za kweli kwenye maisha yetu. Sisemi usiheshimu wazazi wako ama walezi wako. Nasema jifunze hili, alafu utapata nguvu upya. Pengine Kristo ataachilia ule upendo wake wa kweli ndani yako, ili ya kwamba uweze sasa kuwatazama kwa jicho la upendo, ukavumilia tu, alafu Mungu akakutengenezea maisha mengine mazuri zaidi.
So unakuta mzee huko amefanya machafuko yake, ameyumbisha familia huko, uzeeni ndo anakuja kutulia, alafu anakuita mwanangu, mwanangu, mwanangu. Alitumika tu kama mlezi, wala sio mzazi. Na hata huyo mlezi mwenyewe hakusimama kwenye nafasi sawa sawa. Alibaki kukulaani kila siku, alibaki kutulaani kila siku. Maana yangu ni nini? Maana yangu nataka nikutazamishe hapa. Ukisoma kile kitabu cha Wakolosai 3, tuanze na Waefeso 6:4. Efeso 6:4. Efeso 6:1 mpaka 4 inasema hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Sawa, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa maana hiyo, tunapaswa kuwatii wazazi wetu, kwa kuwa amri ya utii ndiyo amri yenye ahadi Mungu ameiweka. Lakini enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu. Ni wazazi, ni familia ngapi leo wazazi wanabaki kusubiri baraka kwa watoto, lakini hawakuchangia zile baraka, isipokuwa mchango wao ulikuwa ni laana na matendo machafu, matendo najisi, matendo yaliyobeba laana. Tunapaswa tujifunze hapa. Ni wengi wahanga wa hili. Ni kweli mzazi leo ataongea ya kwamba mtoto aniheshimu na uwezo wa kumlaani. Sawa, unalaani, lakini mbona wewe ulikuwa wa kwanza kumchokoza mtoto wako? Kumbuka utaenda kujibu kwenye kiti cha hukumu, kwa sababu wewe ndio uliokuwa wa kwanza kumchokoza mtoto wako kwa matendo yako mabaya, kwa matendo yako maovu, kwa matendo yako machafu. Ulikuwa wa kwanza kuchokoza watoto wako. Maandiko anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Katika adabu na maonyo ya Bwana. Sawa. Ukija kusoma sasa Wakolosai 3:20 na 21, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Watoto wanapewa amri ya kuwaheshimu wazazi wao katika mambo yote. Wazazi wanapewa amri ya kwamba wasiwaudhi watoto wao wasije wakakata tamaa. Kwa maana hiyo, mtoto akishindwa kumtii mzazi wake kwa jambo lolote, mzazi alitumika kumkatisha tamaa yule mtoto. Kwa maana hiyo, mtoto akihukumiwa kwa kuto kutii, mzazi atahukumiwa kwa kukatisha tamaa. Kwa hiyo jambo hili tunapaswa kujifunza. Sitaki mtoto ajifunze kutokuheshimu wazazi. Nataka mtoto ajifunze kumheshimu mzazi wake na kuijua haki yake, na mzazi ajifunze kumheshimu mtoto wake na kumtia moyo na kuijua nafasi yake na kuiheshimu nafasi yake, sio tu kulemea upande moja. Na ndio maana leo jamii za Kiafrika zinalea watoto kiholela. Umeamua kulea, ni bora ukaamua kulea kwa moyo. Umeamua kutokulea, ni bora ukakaa mbali sana, ujulikane haupo. Ukiamua kurudi, uamue kurudi moja kwa moja, ujulikane upo, na kuondoa hii ghasia. Basi leo tukajifunze kupitia wazee wetu, kupitia kile kitabu cha Mwanzo 24:7 mpaka 8, utajifunza kuhusiana na mzee wetu Ibrahim alipofikia Isaka kwenda kupata mwanamwali. Ibrahimu alimuita mjakazi wake, kumwambia, nenda katika nchi ya ndugu zetu ukanitwalie huko mwanamwali kwa ajili ya kijana wangu. Na unaona unajifunza nini hapa? Ibrahimu alikuwa bwana ama mlezi wa huyu mjakazi. Alipokuwa anamwagiza, alimwagiza huku akimbariki na zile baraka zikamuongoze namna ya kupata yule mwanamwali. Na kulingana na maswali ya huyu mjakazi juu ya ile safari, bado Ibrahimu akamsisitiza juu ya baraka na kumwamini Mungu aliye naye. Na safari yote ya huyu mjakazi alikuwa akienda akiwa anamwamini Bwana wake, akiwa anamwamini Mungu anayemwamini Bwana wake. Sasa jiulize, angelikuwa ametumwa akiwa amekasirishwa, angeendaje? Na tunajifunza ukiendelea 12 huko utajifunza kitu. Ukiendelea mpaka 42 mpaka 46 utajifunza kitu, kwamba kila alipokuwa anafika anafanya ibada kulingana na anavyomwamini Bwana wake na kumwamini Mungu wake, sio kwa wivu, sio kwa hasira, sio kwa chuki ndani yake, bali kwa neema na uzima na nguvu na amani. Anaiona nuru, na alivyokuwa anaomba ndivyo alivyojibiwa sawa sawa na Bwana wake alivyomtuma. Sawa. Ukisoma 42 mpaka 46, mwanamwali anatolewa, ndugu zake wanambariki, lakini alitamkiwa maneno ambayo Bwana wake aliwahi kutamkiwa na Mungu. Yaani mwanamwali wa mtoto, mwanamwali anachukuliwa, baraka zinazotolewa zinashabiana na baraka anazopewa kijana kule kwa baba yake. Sasa wanaotoa baraka ni wazazi wa mwanamke, waliowahi kutoa baraka wazazi wa kijana tena. Unajifunza kitu pale. Huyu binti maisha yake yatakwenda sawasawa na utukufu wa Mungu kwa sababu ametolewa kwa kubarikiwa baraka njema. Yule kijana kule naye hizo baraka alishawahi kupewa, ziko kwenye mfumo wa kwao pia. Kwa hiyo unajifunza kwamba maisha yao mpaka leo yana utukufu duniani. Kwa nini? Baraka zilizoachiliwa juu ya wazazi ziliachiliwa juu ya watoto. Kwa hiyo kadri kizazi kinavyozidi kuja, kuna baraka inatembea na watoto. Ukijifunza tena kupitia utaendelea tu mpaka 59 mpaka 61 utajifunza pale. Lakini ukijifunza tena ile Mwanzo 28 2 mpaka 4, kwa sababu kule Mwanzo 24 tulikuwa tunajifunza kuhusiana na Ibrahim na Isaka, lakini Mwanzo 28 tunajifunza kuhusiana na Isaka na Yakobo. Unajifunza tena wakati Yakobo anaenda anamkimbia ndugu yake, lakini pia ana safari ya kwenda kutafuta mwanamwali vivyo hivyo. Unajifunza baraka za baba yake kupitia ile 28 2 mpaka 4 zilimsaidia kufika mahali ambapo babu yake aliwahi kutengeneza madhabahu zamani. Lakini hizi baraka za baba yake zilimsaidia yeye kwenda kuonekana mwenye thamani kule alipofika kwenye lile boma. Kwa hiyo unakuja kuona sasa udhihirisho wa baraka alizobarikiwa kwenye ile Mwanzo 35 9 mpaka 12. Labda tusome Mwanzo 28 2 mpaka 4. Inasema hivi: ondoka uende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila, akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nao, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Tukienda kusoma ile Mwanzo 35 9 mpaka 12 inasema hivi: Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padani Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi kuongezeka, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahim na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa nchi hiyo. Mungu alikuwa anataka kuonyesha kwamba wazazi wanapojifunza kubariki watoto badala ya kuwalaani, kuna nafasi kubwa ya kuwafungulia milango ili yeye naye Mungu akiachilia baraka ziwakalie wale watoto vichwani mwao. Leo asilimia kubwa Ya watoto, iwe umelelewa na ndugu, umelelewa kanisani, umelelewa nyumbani, ikiwa uliwahi kulaaniwa pale, huyo mzazi asitegemee matunda mema. Ikiwa uliwahi kubarikiwa, huyo mzazi ategemee matunda mema. Huyo mlezi ategemee matunda mema. Ikiwa aliwahi kulaani, ategemee kuziona zile laana alizoachilia. Na ikiwa uliwahi kulaani, tegemea kwenda kujibu kwenye kiti cha enzi, kwa sababu kuna kitu kikubwa uliua kwenye maisha ya huyu mtu. Adhabu itakupata pale, adhabu itakupata. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunapaswa tu tujue kwamba Mungu ni wa rehema, lakini sheria itachukua mkondo wake wakati ule wa hukumu. Kwa hiyo ni jambo jema kujifunza wote. Sikuwa na maana kufundisha watu ukorofi, nilikuwa na maana kurudisha watu upya, kuwakusanya upya. Kila mtu aheshimu nafasi ya mwenzake. Ni mzazi. Jamii za Kiafrika zina kanuni ya wazazi kutaka kuheshimiwa tu, lakini hawajui kuheshimu thamani ya mtoto, hawajui kuheshimu nafasi ya mtoto. Na ndio maana nikasema mzazi, ikiwa umefanikiwa kupata mtoto ukasema ninataka kumlea, nimlee sasa, hakikisha umeishika ile nafasi vizuri. Ikiwa ulimwacha, ni bora ukamwacha kwanza, na muda ukifika ukasema namrudia, umrudie sasa. Usimrudie ukaenda kumjeruhi, maana itakuwa mbaya zaidi. Kitatokea kizazi ambacho ni cha laana na lawama badala ya kufurahi. Na ndio maana unapokaa mbali, bora ukae mbali, utulie kabisa, ili siku ukirudi, urudi uonekane umerudi na nuru, sio giza tena. Na kama ulikuwa upo na watoto wako, hawa kukaa mbali, naongelea wale watu waliotengana. Dhumuni langu tujue namna ya kubariki na sio kulaani, kubarikiwa na sio kulaaniwa, kutii na sio kuudhi. Unapomuudhi utahukumiwa, usipotii utahukumiwa. Ili ikawe sahihi, mzazi ajulishe mtoto namna ya kumtii, ili mtoto ajue namna ya kuheshimu. Asanteni sana, na Mungu akupe neema upya, akakufunulia zaidi, ili usibaki kwenye manunguniko na malalamiko, akakufunulia akili zako zaidi, pate kuelewa ujumbe huu zaidi ya vile ambavyo ameachilia hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kusambaza link yetu hii ili na wengine wakapate kufunguka zaidi. Bwana Yesu atukuzwe sana.